Mke wangu.
Be,
Hebu naomba hiyo t-shirt nyekundu leo nikabadilisha. Unajua ile ya bro na yeye imeniboa sana.
nataka nende safari.
Kuna sema nataka nitoke kidogo hivi.
Mhm.
Ya, kuna jamaa nataka niende nikamcheki.
Hii hapo mama.
Okay. Kwa hiyo
Eh.
nataka nitoke. Sawa.
Mm.
Kwa baadaye kidogo sawa.
Sawa.
Poa poa.
Wasalimie huko nakoenda.
Haina noma.
Ah.
Sura yangu naona hapa kabisa, sijui napeleka chaji, sijui nini. Acha nirekebishe vizuri nione namna gani. Si chaji naona kabisa haiendi sawa, au sola ilishaharibika. Si ngoja nisubiri subiri kidogo niwe nakaa hapa nione kama naweza kupeleka chaji.
Hodi.
Karibu.
Akauzu.
Naam naam.
Mambo vipi?
Shwari ndugu yangu.
Nimetulia.
Karibu kwa kiti ndugu yangu, au tukae hapa sehemu ya hapa.
Asante. Leo umeshindaje ndugu yangu?
Mwangu mimi kweli niko.
Ndio ndio.
Nilikuwa nimesubiri sola yangu pale ipeleke chaji.
Sawa sawa.
Angalau nione namna gani ambavyo naweza nikapata chaji usiku.
Okay. Kwa hiyo
Naam naam.
nipange sasa.
Mwangu mimi nipo, labda nipe habari.
Sasa ndugu yangu, kipindi kile nenda kwa mganga alinifukuza.
Sawa. Alikufukuza.
Alinifukuza kwamba nimekosea masharti, kwa akaamua kunifukuza.
Sasa hapo tufanyeje sasa kama amekufukuza?
Sasa mwenyewe ndio serious, sababu yule jini mwenyewe anaendelea kunifuatilia. Alafu mganga akanifukuza.
Amekufukuza.
Sasa sielewi hapo.
Sasa hapo cha kufanya,
Ndio.
labda ingekuwa kuna uwezekano tukatafuta mganga mwingine, ingekuwa ni afadhali.
Mganga mwingine.
Lakini sasa waganga wa siku hizi wengine ni watapeli. Yule mtu nilikuwa namwamini kama anafanya kazi vizuri,
Mimi wanga wameanza kunichanganya.
ameanza kukuchanganya.
Yaani natamani walau tu niokoke nimegeukie Mungu. Unaona?
Mwangu, ilikuwa ni vizuri kumgeukia Mungu, lakini sasa yule mganga,
Kabisa. Ndio.
yani watu siku hizi kama vile imani hawana, kwa sababu yani unakuta kabisa unamwamini Mungu afu kile kitu ambacho unatafuta unachelewa moja kwa moja kukipata.
Ndio ndio. Sawa.
Lakini ukimwamini mganga kidogo, unaweza ukapata hata angalau kwa haraka bila kusubiri sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye anatumia umuombe umalize muda mrefu sana.
Ndio. Kwa haraka. Kabisa.
Kwa hiyo mimi ambacho naweza nikakushauri,
Ndio.
labda nikakusindikiza angalau tuone pale kwa mganga naweza kukusamea au vipi.
Ni labda ukinisindikiza kwa sababu wewe mnajuana, huenda naweza kanisaidia. Kwa hiyo tufanye labda unisindikizeko.
Inawezekana nikakusindikiza, lakini mwangu usirudie kukosea masharti ovyo ovyo ndugu yangu.
Ndio. Sasa tatizo jini mwanangu ndio ile nichanganya.
Sasa huyo jini kweli, yule mganga kweli anamuweza au unamuonaje wewe? Sio mtapeli kweli huyo mganga au vipi?
Yule mganga. Mie yani sina asilimia naye. Kwa hiyo labda
Ngoja sasa cha kukusaidia hivi.
ndio.
Nikusindikize pale kwa mganga, angalau nikuombee msamaha.
Ndio.
Nikikuombea msamaha huenda kakuelewa.
Hapo kwa mnifanyia fresh.
Kwa maana ile mganga na yeye yani mizimu yake ukisha ikasirisha, anaweza kuwa mkali kabisa.
Ndio. Niliona nani pale alinitimua kama umbwa pale yani. Unataka hata kunisikiliza?
Yaani hakutaka kukusikiliza.
Hapana.
Sasa cha kufanya, ngoja mimi tuje tupange muda kama jioni jioni tutakuja tufike pale kwa mganga nione namna gani navyoweza kukusaidia, angalau nikuombee msamaha.
Ndio. Sawa. Hapo fresh mimi nitashukuru.
Kwa sababu mwangu yani siwezi nikakutupa ukiwa ni ndugu yangu.
Kabisa unajua umenisaidia mengi kwa baba
Hatuwezi kufika wakati tukatupana na wakati wewe ndo ndugu yangu, sina mwingine wa kumsaidia.
kabisa. Kweli. Kwa hiyo
Kwa hiyo ndugu yangu naweza nikasema jioni.
tufanye mishahara hiyo jioni kuja na nipeleka kwake.
Sawa sawa.
Poa.
Hamna shida.
Unaweza kaenda tu, hamna tatizo.
Ndio.
Kwa na mimi sasa hivi nilikuwa na kashughuli shughuli ka kutengeneza tengeneza migomba hapa.
Sawa sawa.
Nakusubiri kabetri kajae niangalie nikapate kachaji jioni.
Sasa ngoja leo nipite upande huu niende.
Haya, hamna shida hiyo njia.
Kwa unangoja jioni.
Haya, poa.
Nahitaji nguvu. Nahitaji nguvu. Yule kijana leo subutu kunibush. Nahitaji nimshambulie. Nimfanye kitu kibaya. Nahitaji nguvu. Wewe wakuu, nahitaji nguvu.
Pokea nguvu hizo, uzitumie vizuri, utashinda.
Sawa sawa. Yule kijana nishamuona. Kwa cha kufanya, nataka nikapambane naye sasa hivi. Hakuna cha kumchelewesha. Unanipushi wewe. Imekuwa mara ya pili sasa.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Unaona mshanizoea.
Hivi una tatizo gani wewe kijana wewe?
Nasikia? Mimi nitakukomesha ujue.
Wewe nikwambie sasa. Mimi leo haunitishi chochote. Sawa?
Sema haki ya Mungu.
Nimejipanga vyovyote vile. Haunijui mimi ni jini. Sawa?
Wewe jini huniwezi.
Mimi ni jini.
Nakwambia huniwezi.
Wewe kama yani kama ulikuwa hujui sasa, mimi ndio jini sasa zaidi ya majini.
Nakwambia hivi. Wewe jini, wewe shetani, mimi sikuogopi, sawa?
Kijana, acha nitakuonyesha.
Acha leo sio mwisho wako.
Nikuonyeshe kitu. Nikuonyeshe kitu.
Ngoja niende sokoni, maana mume wangu ameacha ameniagiza dagaa na nyanya chungu na nyanya. Ah, basi ngoja nikachukue hela kwenye begi niende. Kwa hiyo nifunge mlango. Kaka mfuko sijui katafaa kweli au wangu atakuja na njaa. Oh, bora tu niende. Jamani, mume wangu, mume wangu, mume wangu, amka, amekuaje? Jamani, mume wangu, jamani, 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 shemeji, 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 jamani, mume wangu amekufa jamani, mume wangu amekufa jamani,
Kuna nini wewe? Nisubiri kwanza shemeji tuone. Nisubiri kwanza shemeji. Jamani, kuna nini shemeji?
jamani, shemeji huyo hapa, jamani, mume wangu jamani, amekufa jamani, hamna aweza kapona.
Ndugu yangu, ndugu yangu, kulikoni ndugu yangu? Kulikoni ndugu yangu? Ndugu yangu kulikoni? Kulikoni ndugu yangu? Ndugu yangu mbona huongei? Au ngoja nimbebe nimpeleke kwa mganga.
Aya
Ngoja nimbebe, nisaidie nibebesha nimpeleke kwa mganga. Nisaidie kumbebesha nimpeleke kwa mganga. Ndugu yangu. Sasa ndugu yangu kweli. Ndio jamani. Jamani mtoto wangu kitu.
jamani, utamfikisha shemeji jamani.
Unajua nini shemeji? Wewe hata kubaki huko nyumbani. Ngoja mimi nimfikishe chap chap.
Sawa, na mimi nakuja kumwangalia.
Haya mna.
Haya.
Jamani, mganga, mganga, kuna mgonjwa.
Pongo pongoro. Hey, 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 hey. Kuna mgonjwa amepatwa na nini?
Kuna mgonjwa mganga, nisaidie kuna nini?
Amepatwa na nini huu?
Nisaidie huyu mgonjwa.
Ingia, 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 ingia.
Ngoja nimweke huko. Ngoja nimweke.
Ganga pongo pongororo pongo pongo.
Ganga pongo pongololo pongo pongo.
Nisaidie mganga.
Ganga pongo pongololo pongo pongo.
Nisaidie mganga. Nisaidie mganga.
Amepatwa na nini? Amepatwa na nini?
Nimemkuta njiani na shemeji anagaragara, sijui amepatwa na nini.
Ukusikia amepatwa na nini? Umekuta njiani ameanguka.
Nimemkuta njiani anaanguka.
Ganga pongo pongo, ngoja nimpime, ngoja hujakuta chochote alichokuwa nacho.
Hamna, nimemkuta akiwa peke yake.
Ganga pongo pongolo, ngoja nimwangalize, ngoja nimwangalizie. Pongo pongo pongololo pongo pongo pongololo. Ganga pongo pongololo pongo pongo. Ganga pongo pongololo pongo pongo.
Nisaidie.
Wakuru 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 wakurungwa wakurungwa wakurungwa, saidieni huyu kijana, saidieni huyu kijana, saidieni huyu kijana. Pongo pongololo pongo pongo pongolo ganga pongo pongololo pongo pongo pongolo. Kijana, shida yake huyu nimemuona, ngoja nimtibie kijana. Mi niko hapa kwa kusaidia watu wenye shida kama hawa, watu wenye matatizo kama hawa.
Nisaidie. Nisaidie mganga.
Kijana, ngoja nimsaidie. Wakuru, ngoja nimsaidie kijana. Ganga pongo pongololo pongo pongo. Ganga pongo pongololo pongo pongo. Ganga pongo pongololo pongo pongo. Pongololo ganga pongo pongololo mganga pongo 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 pongololo pongo pongo pongololo mganga pongo pongololo pongo pongo pongo. Ganga pongo pongololo pongo pongo pongo. Ganga pongo pongololo pongo pongo pongo. Ganga pongo pongololo pongo pongo. Ganga pongo pongololo pongo pongo. Msogeze, msogeze, msogeze. Ganga pongo pongololo pongo pongo. Pongo pongo pongololo pongo pongo. Ganga pongo pongolo. Kaa kijana, kaa kijana tulie, kaa kijana tulie. Hapo umefika kwa mganga ambaye anaitwa Pongo Pongolo Pongo. Kijana nataka utibiwe. Kaa utulie, mwachie, mwachie. Sogea hapa kijana utibiwe. Ganga pongo pongololo pongo pongo pongo. Ganga pongo pongololo pongo pongo pongololo. Ganga pongo pongololo pongo pongo pongololo. Ganga pongo pongololo pongo pongo pongololo. Ganga pongo pongololo pongo pongo. Sasa kijana, naona huu mgonjwa wako shida yake ndogo, anasumbuliwa na kajini fulani kidogo.
Naam.
Nitakuja nikakamate siku moja nikatulize, maana naona kanamsumbua huyu kijana sana. Huyu kijana kuna siku moja aliwahi kuja hapa akageuka masharti, kwa ndio maana nazidi kumfuatilia. Nitakuja huyu jini nimkamate, alafu mimi nitajua namna ya kumpa adhabu. Kwa huyu kijana. Huyu kijana unaweza kumchukua polepole ukamsindikiza mpaka nyumbani yake, shida yake ndogo. Kwa unaweza kumchukua mkaenda. Ganga pongo pongolo.
Kwa hatutarudi siku nyingine mganga.
Hamtarudi hata siku nyingine, huna anaenda kupona jumla.
Haya.
Ganga pongo pongololo pongo pongo. Ganga pongo pongololo pongo pongo. Ganga pongo pongololo pongo pongo.
Shemeji. Hodi.
Karibu.
Yule nani wako ameshajisikia nafuu, nimemtoa kwa mganga amejisikia nafuu.
Jamani shemeji, karibuni jamani. Afadhali jamani, karibu.
Huyu hapa.
Mweka hapa kwenye kakiti akae kwanza apumzike.
Ngoja nimkalishe hapa kwanza akae apumzike.
Karibu shemeji, kakiti hapa jamani.
Asante.
Jamani, pole na safari.
Sawa sawa, asante asante asante.
Za huko sasa imekuwaje?
Ni nzuri mgonjwa, mganga amemwangalia akaona anasumbuliwa sumbuliwa, ameniambia kwamba anasumbuliwa na jini fulani ndiye amemsababishia matatizo kama haya. Kwa hiyo sasa hivi anajisikia sikia vizuri, ila sio sana. Kwa
Afadhali shemeji, mimi nilikuwa nadhania hata pona jamani, mume wangu.
ila kweli yani amepona.
Mungu ni mkubwa.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo cha kufanya mimi ngoja niwahi nyumbani kwa sababu nilikuwa nimetoka sijapata msosi kidogo. Ngoja niwahi wahi angalau.
Shemeji, yani mimi kuanzia kwa ile tukio sijawasha hata moto, roho ilisita kabisa, kula hata sijala mpaka sasa hivi jamani shemeji.
Hamna shida shemeji.
Jamani shemeji, asante.
Yes, na wewe.
Asante kwa kweli.
Hamna tatizo. Ngoja na mimi nifike nyumbani. Angalau mgonjwa nitakuja kumuona kama kesho nione kama amepona au vipi.
Sawa. Hamna shida, na mimi nataka nimchemshie maji kwanza aoge, alale sehemu apumzike kwanza.
Haya, hamna shida, ubaki salama.
Haya, na wewe pia.
Haya, mgonjwa ubaki salama.
Haya jamani.
Yaani magonjwa ni hatari kabisa. Nimpigie. Dada, mambo?
Sasa mume wangu, tangia utoke kwa mganga sasa hivi unajisikiaje hali?
Sasa hali sio mbaya sana, afadhali. Vipi Kauzu?
Kauzwa jana alienda alirudi kwake. Kwao ngoja kwanza, mimi sasa hivi hapa hatuna kuni, ngoja nikatafute kuni nikakuchemshie maji uoge, sikia utajisikiaje, angalau kesho ende kazini.
Haina shida mke wangu, fanya
Sawa mume wangu, mimi naenda kuchanja kuni.
hapo makini huko unapoenda.
Sawa. Ah.
Yaani siku nyingi tu tulikuwa tunajua
Hodi.
karibu.
Shemeji.
Ngoja kwanza nikatie huyu mtu alikuwa amenipigia kwanza ili
Niseme sasa.
ni nzuri.
Watoto wako wapi?
Watoto mwangu nakwambia, si unajua mimi ni bachelor. Mambo ya watoto.
Mungu wangu. Ila shemeji. Wao watakuwa baki wanawake duniani jamani, wamekosa.
Yaani mwangu sinakwambia, yani mambo ya bachelor ndio hivyo. Sasa nifanyeje shemeji?
Ndio hivyo, ni kujikaza hivyo hivyo chanaume. Wewe kwanza pambana na hali.
Ni kweli.
Ndio hivyo sasa, maisha waga sio ya kukimbia, maisha ya siku hizi.
Yaani maisha ya siku hizi ni kwenda taratibu.
Kwao mpaka ujipange. Na yule rafiki yako jambo.
Ah, sawa.
Nimemwaga kwamba naenda kuchanja kuni, ila hali yake hajawa nzuri sana.
Kwa hiyo hatuwezi tukakaa kidogo.
Ila ama shemeji, naenda sasa hivi kuna nini kuchanja kuni ili nije nimchemshie maji aoge.
Ah, ngoja mimi ndio nimekaa hapa kidogo.
Sawa.
Angalau angalau choka huko tutapiga story baadaye.
Yaani labda naweza nikasema kesho, maana hata nikija nitakuwa sina muda. Naenda kumchemshia maji aoge, ajisikie mwilini ukoje.
Ah, hapa hamna shida shemeji. Kuku na wenyewe bwana wana changamoto. Anakuta kuku wanagombana gombana ovyo ovyo, sio wanatafuta nini? Jamani. Kuku na wenyewe ni hatari kabisa. Sasa hapa shemeji ndo ameenda kuchanja kuni. Sasa kiwa ameenda kuchanja kuni, sijui nishike jukumu gani. Sijui nimfuatilie. Tena leo bahati ipo kabisa. Moja kwa moja. Hapa naona ndege akishaingia mtegoni. Sasa cha kufanya nini? Ngoja nimfuatilie. Naona ameletea shobo shobo. Hii kasa sijui amenipenda sijui. Amekuwa na shobo shobo, sijui ni kwa sababu nimemsaidia ndugu yangu kumtoa kwa mganga na kumpeleka. Kocha sasa leo nimfuatilie mwanzo mwisho. Huenda kanikubalia kwa sababu imekuja na shobo nyingi. Ngoja nimfuate. Najua huko huko cha kufanya.
Nihangaisha, sijui mwangu nitamkutaje jamani. Hata kupapasa
Shemeji.
Bye.
Vipi kuni unaendelea kuchanja?
Naendelea kuchanga jamani.
Kwa hiyo naweza nikakusaidia saidia kidogo.
Hamna, wewe acha tu sijisumbue, mimi tu nitajiweza, maana sijachoka.
Hamna bwana, nikusaidie.
Hamna shemeji, acha sijisumbue tu.
Si. Pale umepita nyumbani lakini na kipindi uliwahi kwenda mtoni tukapiga story lakini ukanikataa kataa hivi, ila sasa hivi nimekuja angalau nipate jibu langu kama inawezekana au vipi. Maana mimi nakuhitaji siku nyingi.
Jibu gani? Maana mimi nilishasahau ulikuwa unasemea nini kuhusu nini?
Hamna, si nimeshakwambia kwamba nakupenda jamani. Ndio hivyo sasa nimerudi sasa hivi nione ya namna gani unanikubalia au vipi? Eti shemeji.
Eh?
Ati unanikubalia au vipi?
Sasa wewe hivyo namba siku hizi mkoje? Wewe siku hiyo nilikwambiaje?
Sawa, ulinikatalia ila sasa na mimi ndio hivyo sasa nifanyeje jamani?
Kwa mtu ambacho anaongea haumsikilize.
Sasa unajua sisi vijana wa siku hizi, yani mtu akikukatalia ni kama vile amekukubalia kwa sababu
Hamna vya vijana wa siku hizi, sema tu mna tabia mbaya. Tena ngoja nikwambie shemeji, maana mi mtu nikimwambia mara moja kataa kusikia tena tena, omba Mungu siku ile sijamwambia mume wangu, na ukiendelea kunifuatilia nitamwambia. Maana mi nilikuwa najua wewe ni rafiki wa mume wangu, kumbe sijui kama Jamani wanaume wa siku hizi mkoje?
Sasa Sasa jamani hapo kwani hapo kuna ubaya, kuna
Kuna ubaya sasa, mke wa mwingine sio ubaya. Sitafuta vijana mabinti si wanazunguka humu mjini.
Kwa hiyo shemeji ndio hivyo mimi nakuhitaji kwa hiyo.
Kwamba hivyo ndo nini? Mimi nitakuitia mwizi?
Ah, hamna bana, tulia kidogo.
Hamna bwana nini? Au nipiga kelele?
Ah, hamna.
Tena toka mbele yangu nisikupiga shoka sasa hivi.
Sasa jamani, sasa.
Mwizi jamani, mwizi!